Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes. Mungu ametupa neema leo. Tunataka tujifunze kitu ambacho kitatusaidia. Leo tunaenda kuangalia aina kuu mbili za dhambi ambazo lazima uwe makini nazo. Safari ya maisha ya watu wengi duniani, tumekuwa wenye dhambi, tumetenda dhambi na tumepoteza utukufu wa Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, anakwambia mkono wake si mfupi usituokoe, lakini pia sikio la Mungu si zito lisitusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Lakini ukisoma Isaya 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 19, tunaona Mungu anataka tujioshe, tujitakase, tuache kutenda mabaya, tutake hukumu kwa haki, tuwasaidie walioonewa, lakini pia tukiweza kufanya hayo ndipo dhambi zetu nyekundu kama damu au bendera zitakuwa nyeupe kama sufu au zitakuwa nyeupe kama theluji. Lakini anasema tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi, lakini tukikataa na kuasi tutaangamia. Lakini ukisoma Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14, Mungu ameachilia baraka kwa wale watu wanaofuata kanuni zake na sheria yake. Lakini pia mwisho pale kuanzia mstari wa 15, 16 kupanda juu, anaonesha laana itakayompata mtu anayeiacha njia ya Bwana. Sasa unachotakiwa kujua, dhambi ni ishara ya mauti, maana maandiko anasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Shetani anatumia mlango wa dhambi kutuzuru, kututesa, kutuumiza. Kwa sababu tunapotenda dhambi, Mungu anaondoka, Roho Mtakatifu anakasirika, hawezi akatusaidia. Ina maana shetani anapata access ya kuweza kumiliki future, hatima na mwelekeo wa maisha yetu. Kwa wengi plani za maisha yetu, hatima zetu, maono yetu yameharibiwa na shetani kwa sababu sisi wenyewe kwa kupitia matendo yetu yasiyompendeza Mungu amepata access, amepata hatimiliki, amepata password ya maisha yetu. Leo ni lini utaanza kubadilika, kuziacha dhambi? Maana zipo dhambi za aina mbili. Kuna dhambi ya mauti na dhambi isiyo ya mauti. Dhambi ya mauti ni ile ambayo umefikia ile level, umekuwa mpinga Kristo, humwamini Kristo, huamini kama ni mwana wa Mungu, huamini kama alikuja kwa jinsi ya mwili, huamini kama alifufuka kutoka wafu, na hauamini kama atarudi kwa jinsi ya mwili ili kuja kukomboa ulimwengu. Ukiwa haumwamini Yesu, ina maana hiyo ni dhambi ya mauti itakayoweza kukuangamiza maisha yako yote. Lakini dhambi nyingine si za mauti, labda umegafilika, labda umefanya kitu fulani, labda umetenda kitu fulani, labda umetenda kitu. Kwa hiyo hayo yote ni dhambi ambazo unaweza uombe zisamehewe. Dhambi isiyosamehewa ni dhambi ya mauti ya kutomwamini Yesu Kristo. Leo ukianza kumwamini, hiyo dhambi inabatilishwa, kwa sababu maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Usipojua maarifa, Yesu ni nani, Roho Mtakatifu ni nani, Baba wa mbinguni ni nani, ina maana utaishi kwa kivuli duniani na mwisho wa mwisho unakuja kuishia jehanamu. Kwa hiyo leo badilika rafiki yangu, unaweza kuinuka tena, unaweza kujitenga na dhambi, unaweza kuishi maisha masafi na unaweza kutembea katika utukufu. Maombi yangu kwa Mungu leo akupe moyo wa kuishinda dhambi. Maombi yangu kwa Mungu leo, Mungu akubariki na kukuinua. Mungu akurehemu na kukusamehe maovu yako yote. Umetenda dhambi nyingi, Mungu akusamehe dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Sema, Yesu, naomba unisamehe, mimi ni mwenye dhambi, nimekuja mbele yako. Naomba unitakase, naomba unioshe, niondoe kwenye kitabu cha hukumu, niandike leo kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, naomba unisamehe, uniponye, unitakase, unifanye mtoto wa Mungu leo, nizidi kukutukuza Bwana wangu. Unapoomba sala hiyo fupi, mimi nataka nikwambie dakika hii dhambi zako zimesamehewa. Dakika hii umetakasika. Dakika hii Yesu amekupokea na amekuandika kwenye kitabu cha uzima wa milele. Unachotakiwa kuanza kujifunza ni kuanza kutembea katika usafi, kuanza kusoma neno, kuanza kutafakari neno lake, kukaa kwenye mafundisho yake, lakini pia kuwa tayari kuishi maisha ambayo hayana giza. Maisha yako duniani usije ukakubali yateketee, yapelekwe na shetani, na wakati Mungu yuko upande wako na anataka kukusaidia. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.